Ile ni kawaida yake.
Kabla mpira kuupiga, angalia alifanya kitendo gani. Maana yake alinyanyua shingo, alijua kabisa mimi wapi na wewe.
Mnamiliki mpira kwenye upande wenu peke yake.
Ni kweli, ni kweli kwa sababu pale
Hapo ndo ambapo nakumbuka Gatama.
hapo tunapomkumbuka Triple C mwanangu. Chama pale ndio tunapomkumbuka. Tumecheza vibaya ila tumeenda kujifichia kwenye matokeo.
Kwenye pointi 3 na
Unakumbuka niliongea Champions League hakuna goli baya, yote mazuri.
ili ufungwe
Ujifunge, udake, hiyo twende kati, ushapoteza pointi.
lazima chini
Akisema sasa muda huu sasa, tuchezee kadi.
tuvunje.
Anachezea kweli.
Kapiga voli
Sidhani kama lile goli tutakosa goli bora la wiki. Yaani lile goli ndio lina. Jana tulikuwa tunahitaji miguu ya Jean Charles Ahoua, yaani iwe na thamani kubwa kuliko siku yoyote. Kwa mchezo na Mesut Ozil.
jana.
Ozil unajua ukimfanya hivi anaondoka, lakini mpe boli, mpe boli, mpe.
Yaani mlegevu fulani hivi.
Mimi napomkumbuka Chama pale, hapo watu wanaambia wewe kafu tu. Kabla tujapata goli, unaona kabisa pasi inatembea kwa umbali mrefu afu kati tupo wengi.
Angalia hata namna ambavyo mlipata goli lenu la kwanza. Haikuwa move.
Nilitamani pale pale mpira uishi.
Baada ya goli kupatikana. Karibu sana kwenye tarehe 9 Desemba, sikukuu yetu wenyewe ambayo tunaifahamu kitanzania huwa ina maana gani. Nikiwa na Miraji mara moja, tuko na vichwa vya habari vingi ambavyo utaamua kuviandika wewe. Kikubwa lazima Simba awemo na ihesabike kwamba akapoteza mchezo. Ukiandika Simba akafungwa Algeria, ukiandika Simba akafuata matokeo ya Yanga, ukiandika Simba akazipoteza pointi 3, ukiandika Simba amemfuata kaka yake, chochote kile, ili mradi Simba ionekane kwamba imepoteza hapo. Ni kichwa cha habari kikubwa. Kumbuka ya kwamba nikiwa na Miraji mara moja watu tunawezeshwa na MGN Insurance Company ambao hawa ndio mabingwa na wababe wa kukupa bima nchini Tanzania. Wakupa bima za vifurushi tofauti tofauti kulingana na kile ambacho wewe unakipitia. Wako na bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini vile vile wako na bima kwa ajili ya makazi. Usisahau ya kwamba wako na bima kwa ajili ya ujenzi ama ile ya wakandarasi. Ana mwisho wa siku pia unaweza ukaipata bima kwa ajili ya biashara yako ambayo inapatikana pale MGN, ambao hawa makao makuu yao yanapatikana pale Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1, pale ndipo ambapo unaweza ukawapata. Lakini kupitia QR code hii pekee unaweza ukaskani kata bima yako mtandaoni, wakati sisi bado tunaendelea kukupa stori kali ambazo zinapatikana kwenye soka. Vile vile usisahau ya kwamba mawakala wa MGN wanapatikana Tanzania nzima. Kazi kubwa kwao ni kufanya kazi masaa 24 ili kukupa bima katika muda ambao unauhitaji wewe. Bila kusahau ya kwamba mkono wetu wa kushoto tuko na Kauga Kanzu Classic ambao hawa wanapamba maharusi wa kiume, lakini vile vile kukupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu, ambao hawa makao yao makuu yanapatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini pale Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na Arusha Roho. Miraji mara moja, kwema kabisa.
Huyo kama kana makochali, kama kawa record, yeah.
Benchika mwenyewe, unyama wa Kauga.
Kauga Classic.
Miraji,
Hatari sana na Shalfani kaniambia hivi, mara moja hiyo kopi.
hiyo kopi yenyewe imeshuka.
OG nitakudondoshea ndani ya wiki hii.
Miraji bei kitonga tu.
Alafu bei kitonga tu. Nikikutajia bei yake hautoamini gamba.
Miraji, kwenye kile ambacho kilikuwa tumekizungumza jana kuhusiana na mchezo wa jana ambao ninyi mlitakiwa mcheze, hatimaye pia na nyie mmepoteza.
Ndio. Ndio.
Mmetangulia mkauongoza mchezo, lakini vile vile mkaja mkaupoteza.
Ndio.
Dakika 5 tu zikatosha Constantine kuwaonyesha kwamba hapa mpo ugenini.
Ndio.
Mchezo ulikuwa namna gani kwa upande wenu? Mkaruhusu mkatangulia, lakini mkaja mkaongozwa na mechi ikaisha, mmepoteza jana.
Mchezo ulikuwa mzuri na mchezo ulikuwa mgumu.
Tempo ilikuwa juu.
Na mimi Chagamba nilikwambia jana kama mchezo mgumu sana upande wetu.
Ndio.
Mgumu sana upande wetu.
Upande wenu. Ndio.
Nilijua kama tutakuwa na hali ngumu sana. Kwa sababu Chagamba, haya mashindano mona ya shirikisho na klabu bingwa, kuna timu sasa hivi zimekuja zina usajili mzuri, zina benchi la ufundi zuri na zinajua kucheza na watu ambao waliwazidi.
Ndio. Zinajua kucheza na wale wale wazidi.
Kwa sababu Simba si tupo nafasi ya 7 Afrika. Umeona, ukienda Constantino sijui nafasi ya ngapi, sijui. Kwa hiyo wanajua wanacheza na timu ya daraja gani. Umeona, kwa hiyo wanajua kabisa huyu mtu tucheze naye vipi nyumbani. Na tukimkosa nyumbani, Benjamin Mkapa sio sehemu salama anapohitaji pointi 3.
Ndio.
Kwa hiyo wana wachezaji wazuri, wana benchi la ufundi zuri na wana mipango vile vile. Ndio maana nikakwambiaje Chagamba, huu mchezo ni mgumu sana kwenye upande wetu sisi. Yaani kwetu sisi ni mgumu mno. Kwa hiyo mimi
Ukutaka kumaliza maneno.
sikutaka kumaliza maneno kusema jamani, huu mchezo wa leo sidhani kama leo tutashinda.
Lakini nilijua kabisa ushindi wetu sisi labda suluhu, sio kushinda.
Miraji, ukiangalia hata namna ambavyo mlipata goli lenu la kwanza, haikuwa move.
Nilitamani pale pale mpira uishi.
Baada ya goli kupatikana.
Kwa sababu nilijua balaa litakuja.
Ile goli mpira uishe.
Yaani nilitamani pale pale Alafu ile mvua ilipokuwa inazidi nilitamani pale pale mzigo uwe kungusu fresh road mtaani.
Miraji, kwa namna ambavyo mlipata goli halikuwa move. Mohamed Hussein alidribble baada ya kufika mwishoni mwa uwanja akasema Haikuwa move ya kusema kwamba yani watu walikwenda kushambulia moja kwa moja.
Haikuwa move vipi baba? Nini? Tulienda kushambulia.
Ilikuwa ni cross. Ilikuwa cross ile.
Ila sisi tuliondoka kushambulia Chagamba. Si ndio? Kwani cross wanapiga nani?
Mabeki, viungo. Kila mtu anaruhusiwa kupiga cross.
Sasa Umeona beki anahesabika akiwa kwenye mstari wakati kurudi kwake. Lakini akishavuka mstari wa kwake kwenda kwa mpinzani, huyo ni winga.
Winga huyo.
Ni kiungo mchezeshaji.
Kiungo mshambuliaji.
Kiungo mshambuliaji. Unaona hilo boli la kisasa Chagamba.
Ndio.
Ushanielewa? Sisi tuliondoka. Jean Charles huo ndo alikuwa na mpira. Sogea akampa, maana yake watu wameingia ndani.
Ndio.
Shabalala kuja kuangalia akamwona kipa kasogea. Shabalala ni mchezaji mkubwa.
Ndio.
Ana uzoefu na yale mashindano.
Ndio.
Alichokifanya jana sio kama kabahatisha.
Ile ni kawaida yake.
Kabla mpira kuupiga, angalia alifanya kitendo gani. Maana yake alinyanyua shingo, alijua kabisa mimi wapi naweka. Ushanielewa Chagamba? Sisi tuliondoka, tulipushi mzee wangu.
Miraji,
Kile kitu Chagamba akikuja kwa bahati mbaya kwanza mzee wangu.
Sawa.
Kilikuja kwa kutengenezwa na mipango.
Sasa Miraji, baada ya kulipata ile goli moja, kuna kipindi mkaupiga mkaupiga mkaupiga, zilikuwa zinapiga pasi. Yaani wachezaji wa Simba unaona kama macho yako miguuni.
Unajua Chagamba, sisi nikwambie kitu kimoja. Kwa mfumo tulioenda nao jana, mimi nimemuelewa sana Fadlu.
Ndio.
Fadlu ni kocha mkubwa sana, ila kuna baadhi ya wachezaji anawakosa. Na tukija kuwapata, Chagamba, mimi sikufichi, ule moto utakuwa kuotea mbali.
Wakipatikana.
Wengine wapo, ila kinachoandama ingia toka ingia toka ingia toka.
Kwa mfano mchezaji yupi ambaye unahisi kwamba
Kama Yusuf Kagoma, ule mfumo wa jana ndio ulikuwa unamfaa sana.
Yusuf Kagoma.
Kwa sababu jana Fadlu aliingia na mfumo wale wasikimbie, wasipite kati na hata wakipita pembeni wasikimbie. Sisi tukipata mpira tusiondoke sana spidi, tuwavute kwa kucheza pasi fupi. Umeona, wakija tucheze pasi ndefu. Umeona, kwa sababu wale watakuja kwa kupaniki, watakuja spidi, basi tutumie nafasi. Tuliwini. Umeona, tuliwini kweli. Ndio maana unakumbuka kuna kipindi Chagamba tukipata mpira tunapiga mpaka back pass kwa Kamara.
Yaani
Tunaanza, unaweza ukasema Simba leo unachezaje? Umeona, tukiwasoma na huku tukiwapandisha hasira wapaniki watoke kwenye mchezo.
Ndio.
Chagamba tuliwini, tuliweza kuwawini wasipite kati, wapitie pembeni, na sio wazuri wale jamaa kuja kuangalia Chagamba kwa cross. Sio wazuri.
Kwenye cross sio wazuri. Sio wazuri.
Ndio maana hata pembeni kuja kuangalia Shomari Kapombe tulimwambia usipande, kwa sababu labda wanaweza wakapaniki wakajazana labda watatu wanne wakanatumia upande mmoja. Mwache Kibu, Shomari Kapombe alikopavuki hata mstari wa kati. Upande wa Shabalala tukaja kugundua kweupe, Shabalala kanaweza sasa kwenda Kupanda kushuka anavyotaka yeye.
Nenda tu. Tembea.
Pale kati tuliweza kuwakamata. Fabrice Ngoma alikuwa na kiwango kizuri sana, Agostino Kojefa alikuwa na kiwango kizuri sana, Abdulrazak Hamza alikuwa na kiwango kizuri sana. Kilichotugharimu yule mtu ambaye wa kusimama moja kwa moja. Yaani ile tabia ya kusimama moja kwa moja sisi ndio kilichotugharimu jana.
Kwenye nafasi ipi?
Nafasi ya namba 6, maana yake kumtuliza Karabusha Mo, kumtuliza Che Malone Fondoh. Umeona, ukimwangalia Agostino Kojefa ana tabia ya kuondoka. Fabrice Ngoma kuna kipindi unaweza kujiuliza namba 10.
Kuna kipindi alikuwa anacheza kama striker.
Unaona? Abdulrazak Hamza ndio anaenda kujaribishwa kwenye ile namba 6. Ushanielewa? Kacheza vizuri lakini hakucheza vizuri zaidi kama angekuwa Yusuf Kagoma. Umeona? Kwa hiyo manake sisi tungempata mchezaji kama Yusuf Kagoma. Angalia ile mechi na Al Tripoli. Unajua kwa nini tulicheza vizuri? Tulimpata mtu ambaye hawezi kuhama. Hatari zote anaanza kuziona yeye. Lakini jana wao walicheza vizuri kwenye kumiliki mpira, lakini kwenye ukabaji kuna baadhi Chagamba unaona kabisa pasi inapigwa kwa umbali mrefu kipindi cha kwanza. Kipindi hiko kabla tujapata goli unaona kabisa pasi inatembea kwa umbali mrefu afu kati tupo wengi.
Inatembea.
Lakini tukipata mpira tunacheza kwenye mfumo ambao unaotaka kocha. Umeona? Lakini tukiwa hatuna mpira, namba 6 anashindwa kumtuliza Che Malone Fondoh, anashindwa kumtuliza Karabu.
Ndio mtihani.
Kwa sababu gani? Hana sifa Abdulrazak Hamza, ingawa anaweza kucheza namba 4 namba 5. Chagamba kwenye mechi kama zile lazima umpate mchezaji mwenye uzoefu na mwenye namba yake na anaweza akakuofa kitu kikubwa. Ndio maana nikakwambiaje, kuna baadhi ya wachezaji tunao, lakini ingia Toka. Tungempata mchezaji kama Yusuf Kagoma kwenye ubora wake. Chagamba, ile mechi ya jana kuna kitu tulikuwa tunakiongea kikubwa tu.
Miraji, kuna wakati jana mlikuwa mnazigonga mnazigonga, lakini cha kushangaza ni kwamba yani mlikuwa ule mstari wa kati hamvuki. Yaani mnamiliki mpira kwenye upande wenu peke yake.
Ni kweli, ni kweli, kwa sababu Chagamba, kwa sababu kwa nini tuko watuvuki mstari wa kati?
Ndio.
Ukimwangalia Abdulrazak Hamza, Agostino Kojefa, majukumu waliopewa wao wasivuke mstari wa kati. Mtu ambaye anaruhusiwa kuvuka mstari wa kati ni Fabrice Ngoma. Na anavukaje? Maana yake utulivu wa Jean Charles Ahoua ndo Fabrice Ngoma avuke. Jean Charles Ahoua hakuwa na utulivu.
Hakuwa na utulivu.
Maana yake Fabrice Ngoma anapopeleka pasi kwa Jean Charles Ahoua, kipindi anafanya utulivu ndio Fabrice Ngoma ndo anasogea.
Yeye atoke.
Sasa mimi nasogeaje wewe una utulivu?
Ushanyang'anywa mpira pale.
Ushanyang'anywa mpira. Sasa kipindi ambacho unanyang'anywa mpira, Fabrice Ngoma ndo anaona bora tukakabie juu. Bora tukakabie.
Yaani nisirudi tena.
Ndio maana kuna kipindi Fabrice Ngoma alikuwa unamuona anacheza kama namba 10.
Twende. Yaani twende huko tukakabie huko huko sasa.
Madhara ya Fabrice Ngoma alikuwa analeta Jean Charles Ahoua. Ushanielewa?
Kwa Jean Charles.
Jean Charles Ahoua angekuwa na utulivu mkubwa, Fabrice Ngoma ndiye angekuwa na utulivu mkubwa zaidi, kwa sababu yeye ndo alikuwa na uwezo kuifungua timu Jean Charles Ahoua. Fabrice Ngoma kusogea juu, Kibu Dennis kusogea juu, Shabalala kusogea juu zaidi, sijui unanielewa, Ateba kufanya utulivu. Lakini mwangalia Ateba alikuwa na zulula tu. Umeona? Jean Charles Ahoua hajui miguu yake ilikuwa ina thamani gani kwa siku ya jana.
Okay.
Jana tulikuwa tunahitaji miguu ya Jean Charles Ahoua yani iwe na thamani kubwa kuliko siku yoyote. Kwa mchezo wa jana, kwa sababu jana tulikuwa tunamhitaji namba 10 ambaye ana uwezo kukaa na mpira akaleta madhara makubwa kwenye lango la mpinzani, aidha kwenye kupiga chenga au kwenye kupiga zile pasi za kikatili.
Jana hiyo. Jana hiyo.
Lakini vyote Jean Charles Ahoua hakutupa.
Kuna kipindi ulikuwa ukimwangalia alikuwa anapoteza mipira mno.
Vyote hakutupa Gamba.
Afu kiwepesi.
Sio mara moja tena, mno mno. Upambanaji mdogo, ukimpa mpira ndo anakukera zaidi.
Ukimpa mpira.
Ndo anakukera zaidi. Yaani kwenye kupambana ukimfanya hivi hayumo. Mpe basi boli. Unajua kuna mchezaji Chagamba kama unavyomwona Mesut Ozil. Ozil unajua ukimfanya hivi anaondoka, lakini mpe boli, mpe boli, mpe boli.
Yaani mlegevu fulani hivi. Uone kama utauchukua.
Mpe boli, mpe boli.
Kwanza uchukue.
Ya, lakini Jean Charles Ahoua ukimfanya hivi hamna kitu, ukimpa pili mpira na kukera zaidi.
Mpira huu hapo unaondoka nao.
Kwa hiyo Chagamba kwa upande wa mbele Jean Charles Ahoua ndo alishindwa kumtuliza Fabrice Ngoma, Kibu Dennis, Ateba, Shabalala kashindwa kuwatuliza hao watu. Ndio maana kwa kuta Agostino Kojefa na Abdulrazak Hamza pakawa shida. Kwa sababu gani? Yule mtu ambaye kupo tunatarajia anaweza akatupa msaada sisi tukafanya utulivu ndio butu kabisa.
Ukimaanisha sasa hapa kwa hiyo Miraji hapa tunazungumza na wachezaji wawili sasa. Tunazungumza na Fabrice Ngoma, tunazungumza na Jean Charles. Hawa ndo ambao mechi ilikuwa ya kwao lakini hawakuwa vizuri kazini.
Fabrice Ngoma mimi siwezi kumlaumu kwa sababu majukumu aliyopewa Fabrice Ngoma, umeona? Yale majukumu yalikuwa yanaendeshwa na Jean Charles Ahoua.
Kwa hiyo hapa aliyebeba mzigo.
Nilikopo Jean Charles Ahoua kwa mfumo ule wa jana. Jean Charles Ahoua. Yaani sisi huku nyuma tunatoka kwa pasi fupi fupi. Wale watapanic watakuja, wataforce kupitia kati kwa pembeni. Gap litakuwa kubwa kati.
Na kweli gepo lilikuwa linaonekana.
Gap likiwa kubwa sasa pale Jean Charles Ahoua ndo unafanya sasa mambo yako.
Unaitambaza pale.
Ndo pale mimi napomkumbuka Chama. Pale hapo watu wanaambia wewe kafu tu. Mbona hayo ya kale.
Hapo ndo ambapo unamkumbuka Gatama.
Hapo tunapomkumbuka Triple C mwanangu. Chama. Pale ndo napomkumbukaga pale. Wale Waarabu washaondoka, pipilipwa. Hey, inapigwa pasi moja tu hutoamini kinachotokea.
Moja tu.
Moja tu.
Ila Miraji tuzungumze ukweli. Kama huyu Ateba, tunazungumza uhalisia lakini kama Ateba angemkuta Chama, kama Mukwala angemkuta Chama.
Ndio. Wewe Chagamba, wewe acha Chagamba, usilifufue hilo kaburi.
Tuseme ule ukweli.
Hilo kaburi zito. Hilo kaburi lilitutesa na litaendelea kututesa. Ushanielewa Chagamba? Jean Charles Ahoua namba ndo zinambeba, lakini Chagamba bado. Yaani bado kama ile namba 10 kwenye mechi kama zile sisi sasa tunasema haya Jean Charles Ahoua tubebe. Chagamba ni ngumu. Ana safari kubwa mno Jean Charles Ahoua kufika kwenye daraja la Chama.
Na tatizo
Lakini ukiangalia namba, yaani namba zinakukalisha kimya, hautii neno lolote.
ana namba nzuri sana. Lakini Miraji.
Kwa sababu hata ile pasi ya Shabalala unajua katoa yeye.
Ndio kaitoa pembeni. Shabalala akaenda kati ya chuma.
Katoa yeye. Ushaelewa? Lakini sasa ule ubunifu kama namba 10 kwenye mechi kama za jana ni yule mtu ambaye anaweza kuwasumbua watu watatu, ndio tunamkosa. Kumpa utulivu Ateba, kumpa utulivu Fabrice Ngoma.
Yaani unajua Chagamba namba 10 anavyokaa sana na mpira, anavyoifungua timu, basi ujue kabisa Chagamba namba 8 au winga zote lazima ziwe na utulivu mkubwa sana.
Na zitacheza mbele.
Yaani zitacheza kwenye ubora mkubwa sana. Namba 6 anavyojua kunusa hatari, Che Malone Fondoh, Mona Karabusha Mo watakota na watafanya utulivu uliokuwa mkubwa sana.
Wanaokota tu.
Agostino Kojefa ni mchezaji mzuri sana akipata namba 6 yule ambaye mwenye utulivu mkubwa.
Ni mtulivu. Yaani kwamba hatoki kwenye eneo.
Fernandez, nazungumzia Debora, atakupa kitu kikubwa sana akipata namba 6 mwenye utulivu. Ndio maana toka apotee Yusuf Kagoma, fuatilia kiwango cha Fernandez. Wewe fuatilia tu, wala tusiwe wanafiki. Toka ondoke Kagoma, umeona kwenye majeraha, fuatilia kiwango cha Fernandez.
Maana yake kwamba ndo pacha yake nzuri ile.
Yeye ndio ilikuwa pacha yake mzuri. Umeona mwanangu, fanya chochote unachokijua wewe huku nyuma salama.
Mimi niko hapa.
Angalia mechi tunacheza na Tripoli kule. Angalia. Mwangalie Yusuf Kagoma havuki mstari wa kati.
Pamoja na kwamba Fernandez alikuwa na makosa mengi.
Na akipata mpira ana utulivu mkubwa mno. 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 Ndio maana tulimuona Jean Charles Ahoua, tulimuona Mukwala. Kwa sababu gani? Midfield zote zilitulia. Fernandez alitulia, alikuwa na uwezo kumtuliza seka wake mpaka winga zake. Yusuf Kagoma alikuwa na uwezo kumtuliza kiungo chake wa mbele mpaka mafulbeki wake wa nyuma mpaka wakati. Chagamba, Agostino Kojefa mchezaji mzuri, Fernandez mchezaji mzuri, Fabrice Ngoma mchezaji mzuri, lakini tunamhitaji Yusuf Kagoma kwenye mechi kama zile.
Miraji, zile sabu mlizokuwa mnazifanya zile. Hey!
Lazima Chagamba, tumelazimishwa.
Zile sabu.
Ya, unajua Chagamba, kuna sabu zinafanyika kwa Fadlu, analazimishwa afanye sabu. Umeona, ndio maana nikakwambia Chagamba kuna baadhi ya wachezaji tukiwapata Simba, Chagamba ule utakuwa moto.
Miraji.
Mimi nachomkubali Fadlu, anakuwekea mfumo. Ule mfumo jinsi unavyocheza, mfumo wenyewe unajichekecha kwenye staili ya wachezaji kwenye upande wa viwango vyao. Wenyewe unajichekecha.
Yaani mfumo unakuonyesha kabisa kwamba huyu
Unakuonesha kama mfumo huu mzuri, lakini mfumo huu ungempata mchezaji kama mtu fulani.
fulani alitakiwa hapo fulani.
Na unaona mfumo huu kastahili kucheza ugenini hivi. Hauwezi ukacheza ugenini kwa midfield mbili, sio kweli. Sio kweli kwa timu kama ya Waarabu. Hauwezi ukacheza ugenini kukipishana na Waarabu. Nije njoo. Wewe utakuwa sio kocha wa mpira. Lazima umheshimu, uweke viungo wengi.
Ndio.
Umeona? Na unaangalia na madhara sehemu gani?
Ndio.
Ana madhara kati. Umeona? Nafunga booster kati, wapite pembeni. Sio wazuri kwenye kutumia cross. Ushanelewa? Haya, Shomari Kapombe, usijiachie sana, usivuke mstari wa kati. Kibu, hakikisha unakuja kumsaidia kwa Pombe, unachukua mali unapeleka juu.
Ila Miraji.
Shabalala, yani wewe ukupita sasa kwenye upande wako, pita.
Ila Miraji, jana nimegundua kwamba Karaboue Chamou hana spidi.
Yeah.
Jana
Karaboue Chamou ni kweli ana speed.
kafungishwa booster jana.
Ni kweli ana speed. Lakini Chagamba, nani wa kumtuliza Karabu?
Yaani kwamba kuinusa hatari kabla hajafika kwake.
Kweli sisi namba 6 tulikuwa tunaye, lakini sio namba 6 mwenye ubora wa kumtuliza Karabu. Kwani hao wachambuzi wetu au baadhi mashabiki wa Yanga ukikaa nao wanakuambia kuumia kwa Khalid Aucho pengo kubwa. Kwa sababu gani? Yeye ndo alikuwa anaweza kuituliza timu kutoka nyuma kuja kati na kutoka kati kwenda mbele na kunusa hatari. Ushanelewa?
Ndio.
Kwani Yanga hawana namba 6 wengine?
Wanao.
Lakini wanapishana kwenye nini?
Hawaingii pale kwenye ile.
Wanapishana kwenye ubora. Umeona? Kwa hiyo Karaboue Chamou ni kweli mzito, ni moja udhaifu wake. Kila mchezaji ana udhaifu wake. Lakini anavyopata mtu ambaye anajua kunusa hatari, ule udhaifu hauwezi ukauona.
Yeye anaokota tu. Yeye anaokota tu.
Ule udhaifu huwezi ukauona.
Ukauona.
Tunamhitaji Yusuf Kagoma kwa haraka zaidi. Tunamhitaji Mpanzu kwa haraka zaidi.
Miraji, hem tutoke huko tuzungumze kitu kingine ambacho labda mimi nimekiona au wewe umekiona sijui.
Chagamba. Ndio.
Kwa namna Simba ilivyocheza vile ambavyo umeiona jana ikiwa away, haijaathiri kwenye malengo kwa sababu bado ulikuwa ni mchezo wa away, hata wa nyumbani pia alikuwa anahitaji zile pointi 3.
Ndio. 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 Ndio.
Yule kachukua pointi 3, bado mna nafasi kubwa sana huku nyumbani kwa sababu mchezo wa kwanza mlishinda. Jana Bravo umemuona.
Ndio. Ndio.
Kwenye kundi ukijaribu kuangalia, unaona kabisa kwamba pointi nyingi bado mtazikusanya nyumbani peke yake, ama hata away huenda kuna mtu anaweza katokea kwenye zile ambazo mlikuwa mnazifanya jana, zile mtu akaingia kwenye kopi mkatwanga nyingi tu.
Chagamba, jana tumefungwa kwa mistake ndogo sana. Ushanielewa? Na siwezi kumlaumu mchezaji yoyote. Wachezaji wamepambana. Ila nimekwambia Kwa mfumo wa jana kuna baadhi ya wachezaji tunawahitaji.
Ulikuwa
Wale waliocheza jana hawakuwemo kwenye ule mfumo, lakini hao ambao walitakiwa wawemo ndo wana majeraha, kwa hiyo lazima wale wacheze.
waliocheza jana hawakuwemo kwenye
Na shida kubwa nimekutajia, umeona Jean Charles Ahoua hakuwa kwenye ubora, alishindwa kumtuliza Fabrice Ngoma na winga zake zote. Umeona Abdulrazak Hamza akaenda kucheza juu pale. Umeona, unaona kabisa akashindwa kunusa hatari kama anavyonusa Yusuf Kagoma.
Ndio.
Ushanielewa Chagamba? Chagamba, kama tutapata umeona unafuu kwa wale ambao waliumia,
Ndio akina Kagoma.
Mpanzu akiingia kwenye mfumo, mimi sitoshangaa Simba akishinda kokote, ila kwa Benjamin Mkapa hakuna timu itotoka, hakuna hata timu moja itopata pointi moja, hata hii
Ndio. Hakuna atakaotoka. Hata moja.
hata moja. Mechi iwe ngumu iwe rahisi, hakuna hata timu moja kwa Benjamin Mkapa itotoka salama.
Ndio. Itatoka salama. Miraji jana umemwona?
Sijui unanielewa? Tunahitaji goli nyingi. Mimi niliongea mechi ya kwanza tunacheza Bravo.
Ndio.
Jamani tumecheza vibaya ila tumeenda kujifichia kwenye matokeo.
Kwenye pointi 3.
Unakumbuka niliongea hiko kitu?
Naikumbuka hiyo, naikumbuka.
Jamani ile mechi ya kushinda cha goli 5-4. Jana ndo tumeona umuhimu wa goli nyingi.
Bravo katangulia au?
Bravo ana goli, sisi hatuna goli. Tumefunga goli 2, tumeruhusu goli 2. Ushanelewa? Bravo karuhusu goli 3, kafungwa goli 3. Lakini hapa tungeshinda hata goli 3 au 2, tungekuwa nafasi ya ngapi?
Ingekuwa pili pale.
Manake goli zingetubeba. Tuliongea jamani, tunahitaji goli nyingi. Hii michezo ambayo tunaupata, umeona nafasi nyingi tutumie. Hauwezekani unapata nafasi 8 unatumia moja, alafu penalti. Umeona hiyo ni hatari. Kwenye nafasi 8 tutumie hata 4, hata 5. Umeona hatujui mbele ya safari nini kitakuja kutokea. Ushansoma. Kuna kipindi tutakuja kupiga mahesabu kama tuliokuja kupiga na Wydad, ujue panapoelekea huko.
Afu inabidi umzuie asipate hata goli moja.
Nyumbani ulishinda goli ngapi? Nyumbani ulishinda goli ngapi? Panapoelekea huko.
2-1.
Umeona? Kwa hiyo tunatakiwa nyumbani tukipata chance ya goli 4 mtu apigwe hata 4 zote. Chance ya goli 3 mtu apigwe zote hata 3.
Kama wale Waarabu wa jana.
Hey! Sijui unanielewa?
Wale
Watu wamepata chance 2 wamekausha mechi basi, yani ndo magoli ambayo shirikisho Champions League hakuna goli baya, yote mazuri.
wakasema nyie njooni sasa. Ili ufungwe.
Ujifunge, udake, hiyo twende kati, ushapoteza pointi.
Miraji jana umemuona ndio nitaka nikuulize.
Angalia goli alilopiga Mazembe. Angalia goli alilopiga Mazembe. Unaweza kusema kama vile ndo achukue pointi 3 ule mwanamume na mguu wake wa left foot magician.
Umeiangalia mechi?
Baba wewe.
Kapiga voli.
Sidhani kama lile goli tutakosa goli bora la wiki. Yaani lile goli ndio linaenda kuchuana na goli la nani? Hussein Shabalala. Haki ya Mungu nakwambia.
Piga bonge moja la goli.
Umeona goli alilofunga Mazembe? Goli la kuchomoa. Sijui unanielewa? Na goli alilofunga Shabalala. Katika haya magoli mawili, goli moja ndio linaenda kuwa goli bora la wiki.
Lakini yale matokeo ya jana Al Hilal yale.
Ya nani? Al Hilal Omdurman.
Al Hilal Omdurman na Mazembe yale.
Wale wana timu wewe. Omdurman. Ibenge anajua ya mashindano. Chagamba, Ibenge anajua ya mashindano.
Nasema matokeo yamekaa kushoto.
Wewe ukitaka kupiga pira nyingi, sijui upige dali, wewe piga.
Mimi nataka tatu zile.
Tawala mpira. Lakini dakika 90 unamtukana refa, unatukana benchi la ufundi, unatukana viongozi na wachezaji wako.
Nataka tatu. Na wachezaji wako.
Ile ndio shirikisho, ile ndio Champions League. Refa akiitakati hilo goli, wewe ukisema sijui wamejifunga, tumejifunga wenyewe, tumejifunga wenyewe.
Laumieni nyie, laumianeni nyie. Laumianeni nyie. Leteni mpira kati.
Bila kuzidiwa unaweza kujifunga mwenyewe.
Uwezo ukajifunga mwenyewe.
Hey, na tumeoneshwa Champions League unaweza ukakaushwa ndani ya dakika 2, ndani ya dakika 5 mechi imeisha.
Ikoje? Nyie mmerukaruka.
Tunazidi kuoneshwa tunahitaji wachezaji wa aina gani. Ushanielewa?
Alafu Miraji.
Tumesajili vizuri, ila tunatakiwa tuendelee kusajili vizuri zaidi.
Miraji, nakuelewa.
Unanielewa kwanza kauli yangu?
Mmesajili vizuri, mnahitaji msajili vizuri zaidi.
Ya.
Miraji, hichi kitu nataka ukichunguze.
Ndio.
Algeria, mfumo ambao timu zao zinacheza hazimtegemei mchezaji mmoja. Mchezaji mwenyewe ndiye atakayejipa data ndani ya uwanja.
Chagamba, umeona mataifa ya Kiarabu, hizi timu ambazo majiant wakubwa, 90% wachezaji wanaoanza kwenye vikosi vyao ni wachezaji wazawa. Sijui unanielewa? 90% wazawa.
Wachezaji wazawa
Unaweza ukakuta kigeni wachezaji watatu, wawili au mmoja.
wawili mmoja.
Ushanielewa? Kwa hiyo kucheza kitimu wanajuana toka wapo chini. Unakuta mimi naye tumekutana kwenye akademia fulani, mimi naye tumekutana sijui kwenye level fulani, kwa hiyo tunakuwa tunajuana. Umeona? Na hawa makocha ndio wanafundisha hayo hayo matimu. Huku huku mchezaji huyu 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 huku 90% wanakopa wazawa pale. Tofauti na sisi unakuta wachezaji 7, 8 wote wa kigeni. Usijui unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo unavyoona wanavyocheza kitimu, ujue Chagamba wale hawakujuana tu pale. Toka chini msingi wa soka lao lilivyo, manchi ya Kiarabu ndio tabia yao. Nenda National Ahli. Umeona? Nenda Wydad. Nenda Raja. Sijui unanielewa? 90% wachezaji wanaocheza kwenye matimu yao makubwa ni 90% ni wazawa.
Wanafahamiana muda tu.
Unakuta wachezaji wawili au watatu na mpaka unaanza kwenye kikosi cha kwanza.
Unajua umepambana.
We kiumbe, sio unapambana, we kiumbe.
Umepambana.
Sio unapambana, we kiumbe.
We ni kiumbe. Yaani wewe umeonyesha.
Yaani we kiumbe. Na wale jamaa akishakuwa kiumbe watakubagua, watafanya nini, lakini lazima ucheze.
Bwana Miraji ni ila kweli tukubaliane. Ila ile Simba ile anamkosa Chama bwana.
Eh?
Chama hata kwenye ligi tu. Hata kwenye ligi Chama anakosa. Kule Chama anzi huku angekuwa anaanza.
Chagamba, nimekwambiaje Jean Charles Ahoua ana safari ndefu sana. Umeona ya kufanya kitu ambacho sisi tunakihitaji.
Lakini huenda mnamhukumu kwa sababu mshawahi kuishi na Chama.
Namba zinambeba, umeona? Alafu sasa staili ya Simba, umeona, tuloizoea sisi wenye Simba yetu, si ndio?
Hiyo ndio inayosababisha mkumbuke yule.
Ehe, ndio inasababisha tumkumbuke Chama. Yaani sisi Simba staili yetu namba 10 ndio anaiendesha timu. Simba yote unaijua wewe yote.
Ni 6 na 10.
Yaani unakuta namba 10, namba 10 ndo anaendesha timu. Namba 6 tunakuaga watu wa kupiga shoka na tulimpata Yusuf Kagoma. Ile ni mashine, ndio maana hata kipindi kile usajili wa Yusuf Kagoma nikakwambia Chagamba kuna mgeni mmoja anaenda kumtoa.
Anakaa pembeni.
Yusuf Kagoma anaenda kuanza pale, anaenda kumweka mchezaji wa kigeni benchi. Sikukwambia hiyo kauli.
Ulisema hiyo.
Ila majeraha ndio anamwandama Yusuf Kagoma. Kwa kiwango cha Yusuf Kagoma na kwa namba 6 anaocheza Yusuf Kagoma, hakuna mchezaji yoyote wa kumweka benchi Simba. Ndio namba 6 ya kisasa ambaye anaweza kutuliza mabeki wake wote wa nyuma, iwe wa pembeni, iwe wakati, wote anaweza kutuliza. Namba 6 ya kisasa. Na hasa anapopata mpira, waangalie utulivu wa Yusuf Kagoma.
Ndio.
Kwanza butui tu. Kupambana anapambana.
Mali lazima chini.
Akisema sasa muda huu sasa tuchezee kadi.
Tuvunje.
Anachezea kweli kadi. Anavunja kweli, na yule mwanamume anachonifurahisha mimi hapigi kelele, aongei.
Mpira ndio unaongea.
Sijui kumfuata refa kumdanganya, asikumgonga, utajua wewe mwenyewe unipe kadi usinipe kadi baridi.
Wewe utajua mwenyewe. Unatoa kadi.
Usijui unaelewa gaba. Umeona sasa wakina Agostino Kojefa ndo anapataga balance mzuri sana kile kiumbe kikiwepo. Na kwa mfumo wa jana midfield 3 tungempata Yusuf Kagoma, maana yake Abdulrazak Hamza angekuja kwa Karabusha Mo. Shemaloni Fondo Abdulrazak Hamza. Pale tungeenda na Fabrice Ngoma, Agostino Kojefa, Mona. Afu na mwenyewe. Mona, Fabrice Ngoma, Agostino Kojefa na Yusuf Kagoma. Baba. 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 Pale pangechimbika.
Bwana, mimi natamani ukairudie tena hiyo mechi ambayo anaizungumzia Miraji. Kuna kipindi Simba walizipiga wakazipiga mpaka jukwaa likala nashangilia, nasema hawa wanamshangilia nani hawa?
Chagamba, ule ndio mfumo wa Fadlu. Ukitaka kucheza na Mwarabu, kumpunguza spidi, usibutue miliki mpira. Alafu unavopata mpira ujifanye kama vile hutaki kushinda. Hakikisha pasi zako zinafika kwa wakati. Kama unapeleka kwa Chemaloni Fondo iende, unapeleka kwa Kibu ifike, kwa Jean Charles Ahoua ifike, umeona, kwa Shabalala ifike kwa wakati. Watajichanganya kama vile unaweka unarudi una balance mpira. Goli tulizofungwa za mistake tu. Umeona? Lakini Chagamba bado kuna baadhi ya wachezaji tunahitaji tufike pale tunapohitaji sisi. Tupunguze kamdomo. Kamdomo hiki tupunguze. Umeona, tuongee mpira, kamdomo tupunguze.
Bwana.
Mazembe tumewaona jana. Sasa tuendelee na kamdomo.
Bwana, mimi nilikuwa na Miraji mara moja kwenye mwendelezo wetu wa Touchline kuzungumzia vichwa vya habari vya kisoka hapa nchini Tanzania, huku tukiwa tunawezesha na MJN Insurance Company ambao hawa mabingwa wababe na wataalamu wa kukupa bima kutoka nchini Tanzania, wakiwa na bima tofauti tofauti ikiwemo bima ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji hapo nikizungumzia, lakini vile vile wako na bima kwa ajili ya makazi, wana bima kwa ajili ya ujenzi, wana bima kwa ajili ya biashara. Kupitia QR code hii unaweza ukascan na kukata bima yako mtandaoni, wakati mimi na Miraji bado tunazungumza. Lakini vile vile makao makuu yao Patikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Bila kusahau kwamba mawakala wao wanafanya kazi masaa 24 kukupa wewe bima katika muda unaotaka na wanapatikana Tanzania nzima. Bila kusahau pia tuko na Kauga Kanzu Classic ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume ambao wao makao makuu yao yanapatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini vile vile Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na Arusha Road. Shukran sana. Nafikiri Miraji, imefika muda ambao inabidi familia tuwamegee tulichojifunza kule South Africa.
Ya, muda umefika.
Muda umefika.
Muda umefika. Achia mashine. Kesho achia mashine. Kesho kutwa achia mashine. Waone level ya South Africa na sisi kwenye uendeshaji wa mpira. Wenyewe watasema mbingu Nimemaliza.
na ardhi. Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia. Tuombe uzima tu na hali ya hewa nzuri. Shukrani sana kwa kutufuatilia.